Zari the Boss Lady, mwanamitandao maarufu kutokea huko nchini Uganda, amejikuta kwanza kabisa akiwa kwenye vita ambayo pengine hakuitarajia na wanaume wafupi baada ya blog moja kutokea huko nchini Uganda kupost kupitia ine link walipost kupitia ukurasa wao wa Facebook kule, alafu wakaandika kwamba Zari Hassan advises short men to stop being gym rats, kwamba Zari the Boss Lady ni kama anatoa ushauri hivi kwa wanaume wafupi kutokuwa addicted sana na gym. Kwa nini? Huenda sababu iko ndani ya habari hiyo, sikutaka kwenda deep sana, lakini kitu ambacho nilihitaji kujuza hapa ni kile ambacho Zari amekijibu baada ya blog hiyo maarufu kutokea huko nchini Uganda kuchapisha habari hiyo. Alafu wakaweka picha ya Zari pamoja na picha ya Diamond Platnumz, kwa wakimaanisha kwamba huenda Diamond pia ni mfupi, kwamba Zari pia ana muhamasisha au anamshauri Diamond Platnumz kuacha kwenda gym kwa sababu yeye ni mfupi, sio na vitu vingine kama hivyo, ila Diamond sio mfupi. Ukisoma sehemu ya maoni unaweza ukacheka kweli kweli. Wanaume wafupi walikuja kumshambulia Zari the Boss Lady wakihisi pengine Zari ndiye kafunguka maneno hayo, kumbe hiyo blog imejitungia tu maneno hayo. Zari akaja kuwajibu kwamba leave my baby daddy out of it, kwamba hebu mtoe baba watoto wangu kwenye huo ujinga wenu. First of all, sio mfupi. Kwanza kabisa sio mfupi. Second of all, you all do this blogging for likes and traffic without understanding what a person has meant. Kwamba second one, nafanya tu hii blogging kwa ajili ya kupata likes na vitu vingine kama hivyo bila kujua kitu gani hasa mtu alikuwa anamaanisha. Kwa hiyo hiyo blog wamemtengenezea mazingira magumu Zari the Boss Lady na kujikuta akiwa kwenye vita na wanaume wafupi ambao walihisi pengine wameangushiwa kitu kizito na Zari the Boss Lady. Kwa anawaambia hapa kwamba cha kwanza kabisa baba watoto wangu sio mfupi, yani Diamond sio mfupi, na Diamond kweli sio mfupi. I don't know kwa nini hawa waliweka picha ya Diamond. Kingine ndo hicho alichowaambia. Jamani, kwani wanaume wafupi wakifanya gym wanakuwaje? Au wanakuwa wafupi zaidi? Wanaume wafupi walikuja kumshambulia kweli kweli hapo chini kwenye sehemu ya comments, wengine wakimwambia kwamba hakuna mtu ambaye alipenda kuwa mfupi na vitu vingine kama hivyo, ni mipango ya Mungu. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middle Simba. Bye bye till the next time.